Chama hiki ni mojawapo ya vyama vinavyofanya vizuri sana katika tasnia ya kilimo. Ni mojawapo ya chama ambacho kimekuwa chama cha mfano na cha kuigwa katika ushirika katika nchi hii. Chama chetu kina vyama vya msingi ambavyo ni AMCOS. Tuna AMCOS 126. AMCOS hizo zinajishughulisha na mazao ya aina mbili. Tuna zao la biashara, zao la tumbaku na zao la pamba. Vyama 46 vinajishughulisha na zao la tumbaku, vyama vilivyobaki vinajishughulisha na zao la pamba pamoja na mazao mchanganyiko. Kwa msimu huu wa kilimo wa 21 22 22 23 tumeweza kuhudumia wakulima wetu katika zao la pamba, ikiwa ni chama kikuu cha ushirika, ni chama ambacho pia kinahusika na ununuzi wa zao la pamba. Msimu wa 21 22 bei ya serikali ilitangazwa kwamba wakulima wetu wanunuliwe shilingi 1560, lakini kulingana na chama kikuu cha ushirika, kaa kuna vyama vingine ikiwemo chama cha MBCU na chama kikuu cha Geita vimeweza kusukuma mpaka kufikia shilingi 2020. Kwa hiyo wakulima wetu kwa msimu huu wameweza kufanya vizuri wakiungwa na juhudi kubwa anazozifanya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tukirudi kwa upande wa tumbaku, vyama vinavyolima kama nilivyotaja ni vyama 46 vimefanya vizuri sana kwenye msimu huu, na bahati nzuri serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kufungulia mwanya wa makampuni kuingia ambayo yameleta chachu kubwa ambayo imesaidia sana wakulima wetu kunufaika na zao la tumbaku. Tulikuwa na kipindi cha nyuma tulikuwa bei haipandi kabisa, lakini baada ya kuingia rais wetu ambaye anajali sana sekta ya kilimo, ameweza kuwezesha kuingiza makampuni makubwa. Kuna kampuni ya Mkwawa Lifu na kampuni ya Vodsel. Kampuni ya Mkwawa imeweza kuleta chachu kubwa ambayo imewasaidia sana wakulima mpaka kufikia kuuza na sasa hivi tuna wastani wa $2 kutoka $1. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali ya rais wetu kwamba inafanya kazi kubwa na imewekeza sana kwenye sekta ya kilimo. Ukiangalia kwa upande wa wakulima ambao sio wakulima wa mazao ya biashara, wenda ni mazao ya chakula, imeweka pembejeo za ruzuku ambazo zinapatikana kwa urahisi. Kwa mfano ukiangalia wilaya kama tunao wengi mawakala ambao wanahudumia na wakulima wanapata mpaka Msalala kuna wakala, Ushetu pia kuna mawakala wanahudumia wakulima wetu, wanazipata pembejeo za ruzuku, na kweli wanaishukuru serikali yetu kwamba inafanya kazi vizuri na inawajali sana wakulima wa nchi hii. Lakini pia tuna juhudi kubwa ya kuweza kuinua kilimo hasa cha pamba nchini. Serikali yetu, serikali inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kutuwezesha sisi kama chama kikuu cha ushirika KACU kuweza kupewa fedha za kununua oil mill. Lengo la kununua kiwanda cha kukamua mafuta, tunahitaji kwamba zao la pamba lipate thamani, kwamba panaposhuka kwenye soko la dunia bado sisi tunaweza tukanunua kwa ajili ya kupata mbegu, zile mbegu tuweze kukamua mafuta, yale mafuta tukipata tuuze, na bado soko liko kubwa sana ndani na nje ya nchi. Alafu pia mashudu.
Tuna lengo la kutengeneza sabuni, makapi pia tunatengeneza mkaa. Kwa hiyo ni kwamba tutaweza kuweka wigo mpana sana tukishapata hicho kiwanda, na bahati nzuri serikali imekubali kupitia benki yetu ya maendeleo TADB kuweza kupata mkopo wa shilingi bilioni 3.4, na bahati nzuri Mungu akipenda, kuanzia mwezi huu mwishoni au wa pili tunaanza ujenzi. Ndio mambo ambayo kidogo serikali yetu inatufanyia kwenye eneo hili la sekta ya kilimo.